Amen. God is good all the time. Yeah, I will first interpret the first song.
Je voudrais d'abord interpréter la première chanson.
The first songs, the meaning of the first song is,
La signification de la première chanson disait:
they said a sower went and the plant, went the plant in the, yeah, he went the plant the seed.
Mère est partie semer les semences, et quand il a planté les semences,
When he planted the seed, when the seed it was growing up,
l'une des semences qui grandissait,
the owner of the field, he saw another seed is coming in the seed which he was planting.
le propriétaire du champ, il a trouvé une autre semence poussée là où il avait semé sa semence.
And he was asking where this other seed is coming from.
Et il s'est demandé d'où est venue cette semence.
Oh, the workers saw the different seed in the farmer, yes. But the master said, leave all those seeds growing all together.
Le maître, il a dit, laissez ces semences pousser ensemble.
The time for reaping all the seed,
Et le moment où nous allons récolter,
the master, he will know how to separate them.
le maître du champ saura comment séparer ces semences.
Is how the first songs and
Voilà ce qui était dit dans la première chanson.
the other song, this the praise and worship.
Et l'autre chanson, dans la louange et l'adoration,
He was saying, we are climbing the mountain
il disait que nous sommes en train de monter la montagne
to reach to the edge of the mountain.
pour aller au sommet du montagne.
It was very good songs.
C'était une très bonne chanson.
Yeah, we say thank you for the choir.
Nous disons merci aux choristes.
God bless you.
Que Dieu vous bénisse.
Yeah, today we are blessed.
Nous sommes bénis aujourd'hui.
Today we are blessed.
Nous sommes bénis.
Last week,
La semaine passée, nous avions eu un visiteur
we have a visitor who came from Missouri district.
qui est venu des districts de Missouri.
Today, we have another visitor.
Et aujourd'hui, nous avons un autre visiteur.
We are blessed.
Nous sommes bénis.
But before I welcome the visitor,
Mais avant de lui dire bienvenue, before que le prédicateur soit là,
before I welcome the preacher, we have another great visitor among us.
nous avons encore un autre visiteur parmi nous.
The great, our Father, is here with his wife.
Les bons visiteurs, notre Père. Il est ici avec son épouse.
Even though she is not the one who want to preach,
Même si ce n'est pas lui qui va prêcher,
but I will give him a chance because he's our Father.
mais je veux lui donner la chance parce qu'il est notre Père.
I cannot let him go back without
Je ne le laisserai pas partir sans parler un mot.
I cannot do that.
Je ne saurais pas faire ça.
I cannot do that. So I will give him a chance.
Je vais lui donner une chance même s'il est assis.
Even though he's sitting down, I will give him a chance to speak a word about the church.
Je voulais lui donner une chance pour qu'il dise juste un mot pour l'église.
So he can greet the church. You are welcome.
Bienvenue.
Thank you, my brother.
Merci beaucoup, mon frère.
Oui, merci beaucoup, frère pasteur.
Asante, pastor.
Et je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Comme il est bon, comme il est merveilleux, n'est-ce pas?
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, si ni vile?
Nous avons toutes les raisons de lui dire Bwana asifiwe,
Tuko na raison nzuri ya kusema que le nom de Dieu soit loué.
parce qu'il est la source de toutes nos bénédictions et de toutes nos grâces.
Sababu ni sababu ya baraka zetu zote na neema zetu zote.
Eh bien, votre pasteur a employé un mot qui
Mchungaji alitumikisha neno moja inaweza kutudanganya.
risque de nous tromper, le mot great, grand.
Neno kusema mkuu.
Il a surtout dû utiliser le mot vieux.
Alitumikisha neno mzee.
J'étais à l'école biblique avec votre ami, le pasteur Spain.
Nilikuwa kwa masomo ya kibiblia na rafiki yenu Pasteur Spain.
Nous avons commencé ensemble.
Tulianza pamoja.
Nous avons étudié ensemble et puis nous nous sommes lancés dans le ministère ensemble.
Tulijifunza pamoja na tukakuwa walimu ndani ya kazi pamoja.
Et pendant toutes ces années, je peux vous dire que le Seigneur a été fidèle pour nous.
Na kwa hizo miaka zote naweza sema Mungu alikuwa mwaminifu kwetu.
Je peux dire la même chose pour mon épouse et pour moi aussi.
Na ninasema hivyo hivyo kwa ajili ya mke wangu na mimi mwenyewe.
Vous savez, j'ai rencontré mon épouse juste de l'autre côté de la grande route.
Mnajua nilikutana na mke wangu ngambo ingine ya barabara kubwa.
J'étais à l'école biblique ici à Springfield.
Nilikuwa kwa kanisa la Biblia hapa Springfield.
Je suis tombé malade, on m'a amené à l'hôpital.
Niligonjwa na nikapelekwa hospitali, wakanitunza.
On m'a opéré. Et le lendemain, après l'opération,
Na siku ya kufuata kisha matunzo,
une belle infirmière est entrée dans ma chambre.
mganga mkubwa ama daktari mzuri wa kiana akaingia ndani ya chumba changu.
Une très belle infirmière. Et vous savez, ma condition s'est rapidement améliorée.
Mganga mkubwa, mnajua, kupitia yeye nikapona mbio mbio.
Je me suis dit, mais comme c'est merveilleux.
Nikajiambia ni mzuri sana.
Et pour être bref,
Na kwa kifupi,
j'ai cette femme avec moi aujourd'hui.
niko na huyu mke wangu leo.
Depuis 65 ans, on est mariés.
Miaka 65 tumeoana.
Et le Seigneur nous a bénis avec
Na Mungu alitubariki
une belle famille.
na jamaa mzuri sana.
Ma femme est fille de missionnaire au Burkina Faso.
Bibi yangu ni msichana wa misioneri huko Burkina Faso.
Elle a été conçue à Ouagadougou, au Burkina,
Alitoka huko Ouagadougou huko Burkina Faso, ndio
de l'autre côté de l'Afrique.
ndani ya Afrika.
Nos enfants servent le Seigneur, nos filles et notre fils.
Watoto wetu wanatumikia Bwana, wasichana na kijana wetu.
Et donc aujourd'hui, je peux vous dire que mon épouse et moi, nous avons une grande dette,
Na ninaweza kuambia mimi na mke wangu tuko na deni kubwa.
une grande dette pour tout ce que l'Afrique a fait pour nous.
Deni kubwa kwa mambo ambayo Afrika imefanya kwetu.
Le Seigneur nous a bénis de passer des années au Sénégal, en Côte d'Ivoire,
Mungu alitubariki. Nilipitisha miaka mingi Senegal, Cote d'Ivoire.
circuler dans plusieurs pays de l'Afrique
Nilitembea ndani ya nchi nyingi za Afrika.
et de voir l'Église grandir.
Na niliona kanisa zikikomaa.
Et donc nous vous disons, soyez fermes encore.
Ninasema mubakie waaminifu tena.
Le Seigneur vous a amenés ici pour bénir les États-Unis
Mungu aliwaleta huku kwa kubariki Etazini
et pour être béni aussi.
na pia kwenu pia kubarikiwa.
Et il est fidèle.
Na yeye ni mwaminifu.
Il est fidèle.
Yeye ni mwaminifu.
En toutes choses, il est fidèle.
Ndani ya kila kitu anabaki mwaminifu.
Donc, merci frère pour le privilège d'être là. Que Dieu vous bénisse.
Mchungaji kwa kunipea hii bahati.
Nous sommes dans la joie aujourd'hui d'être là avec vous.
Tuko na furaha kukuwa hapa na nyinyi pamoja.
Amen.
Amen.
Amen. Ya, tumebarikiwa sana
Nous sommes bénis
kumwona baba hapa.
de voir notre vie ici.
Ya, tumebarikiwa kabisa.
Tumebarikiwa sana.
Tunashukuru sana kwa presence yako hapa.
Nous disons merci pour votre présence ici.
Ya, Mungu akubariki.
Que Dieu vous bénisse.
Amen.
Amen.
Tunafika muda mwingine, we reach another step.
Nous sommes à une autre étape.
We are going to stand on our feet.
Nous allons nous mettre debout. Nous allons nous mettre debout.
We are going to stand on our feet.
Lèvons-nous, s'il vous plaît.
The preacher for tonight,
Notre prédicateur aujourd'hui,
she's going to present herself.
elle va se présenter elle-même.
She's going to tell you all who she is,
Elle vous dira qui elle est.
and she will bless you.
Elle va vous bénir.
So when we call her to come to altar, we're going to clap the hands together.
Quand nous allons l'appeler, applaudissons pour elle.
When she's coming, Mama, you are welcome, you are welcome, you are welcome.
Quand elle vient, applaudissons pour elle.
Welcome, you are welcome.
Bienvenue, bienvenue.
Yes. Amen.
Of God.
Ameleta salamu kutoka kwa General Council ya Assemblée de Dieu.
My name is Ruthie Oberg, and I work in the history department for the General Council of the American Assemblies of God.
Jina yake ni Rutu, yeye ndo mwenye anatumika fasi ya histoire ya Assemblée de Dieu mu Amerika mzima.
So it is my honor to collect the stories of how God has worked among his spirit-filled people around the world.
Ni vizuri sana, yeye ndo ni mzuri sana, anakuwa analeta habari zote dunia mzima, habari za Mungu ndo anakuwa anazikolekte.
And in the American church, the Corbins and the Spains are heroes as well.
Na mwa hiyo kazi hiyo lugha pale sikusikia.
Amen. You may be seated.
Mnaweza mkakae chini.
It is wonderful to be with you here today, and I want to talk to you a little bit about what it means to be Spirit-filled Pentecostal people.
Asema napenda kuwaambia leo gisi inamaanisha kukua watu wa Kipentekoste.
This church is part of the Assemblies of God, which is a Pentecostal church.
Hii ni kanisa ambayo iko moja ya Assemblée de Dieu, maana yake ni kanisa ya Kipentekoste.
Now, there are different kinds of churches all around the world.
Na kuko makanisa tofauti dunia nzima.
But I want to talk to you about our kind of church, which is a church that is spirit-filled for a purpose.
Na napenda kuambia juu ya maana ya kanisa inamaanisha nini?
Now, if you would help me with the next slide. Slide.
Unaweza kutusaidia endelesha?
There are three different kinds of Christianity around the world.
Kuna tofauti ya Wakristo ndani ya dunia nzima.
The first kind that we know of is called the Catholic Church. How many of you have heard of the Catholic Church?
Tofauti ya kwanza ni Katoliki. Nani mwashasikia Katoliki? Ndio ya kwanza.
Yes, the Catholic Church is headquartered in Italy, in Rome.
Ya Katolika, makao makuu ya Katolika inaishi Rome, Italy.
And there is another kind of church called the Orthodox Church that,
Kuna ingine kanisa ambayo inaitwa Orthodox.
yes, around the world, the Egyptian, Greek, Russian, Ukrainian.
Iko kule mangambo za Egypt, Ukraine na sehemu zingine.
And these two churches existed for 1,000 years together.
Hizi kanisa mbili zimekuwa muda mrefu sana, ni kanisa za zamani sana.
But how did that get started?
Sasa jinsi gani sisi tumeanza?
I will take you to the first church history book ever written.
Nitakwambia historia ya kitabu ambayo ilikuwa bado haijajulikanaka.
Does anybody know the name of the first church history book? You have one in your Bibles.
Nani mwenye anajua historia ya kitabu cha kwanza uko nacho ndani ya Biblia yako?
What is the name of that book?
Jina ile kitabu ni kitabu gani?
The book of Acts.
Mnajua kitabu cha Matendo ya Mitume?
And I want to read to you the very first verse of that first church history book because it will set up where the church will go.
Nitawaambia kile kitabu cha kwanza ambacho kiko Matendo ili mjue kanisa inaenda wapi.
The man writing the book was a man named Luke.
Mwenye ameandika ile kitabu alikuwa anaitwa kwa jina ya Luka.
And Luke had written an earlier book about the life and teachings of Jesus.
Na ule Luka ameandika juu ya maisha ya Yesu Kristo.
And he ended the first book with Jesus being taken up to heaven.
Na akaandika kitabu chake cha mwisho ya kwamba jinsi Yesu alivyochukuliwa kwenda mbinguni.
But before Jesus left the earth, he gave his disciples some commands.
Lakini kabla Yesu hajaenda kupaa, aliambia wanafunzi wake maneno.
So let's look at the first part of that book.
Tuangalie kitabu chake cha kwanza cha ile kitabu.
Verse 1 of Acts chapter 1 reads this.
Verse yake ya kwanza ya Matendo ya Mitume.
The first book I wrote about all that Jesus began to do and teach.
Kitabu ya kwanza inasema jinsi Yesu Na jinsi alivyoanza kufundisha.
Now, it's important that we notice the word began.
Na ni vizuri sana kujua mwanzo.
Most of the time, when you write a book about a man, it ends when the man leaves.
Wakati unapoanza kuandika kitabu juu ya mtu na inaishiaka pale kwenye mtu anamaliza.
But Luke is writing after Jesus has left, and yet he says Jesus has just begun to do and teach.
Na wakati alipoandika ile, lakini wakati Yesu alichukua, kisha Luka akaandika, ndo mwanzo wa Yesu kuanza kazi yake.
Because Jesus intended for the history of the church to be a continuation of what he did and taught.
Juu Yesu aliambia watu jinsi kanisa inavyoendelea.
And so all of the book of Acts is full of how the church did what Jesus did and taught what he taught.
Kitabu kyote cha Matendo ya Mitume kinaongea jinsi Yesu alikuwa, mafundisho yote ya Yesu Kristo jinsi ilikuwa anafundishiwa.
For 28 chapters in the book of Acts, we read what he did and taught through his church.
Mwa ile chapitre yake ya 28 inatuambia jinsi alivyofundisha habari zake.
And the book of Acts ends with the Apostle Paul preaching the kingdom of God and teaching with all openness.
Na kitabu kile kumwisho Paulo akasema, akafundisha habari za Yesu.
Now, if the book of Acts is the history of the church, does it end with chapter 28?
Ile kitabu cha Matendo ni mwanzo wa kitabu mpaka inamalizika mshapitri yake ya 28.
No, the church continues. We are still living in the book of Acts.
Aseme kitabu hiko kinaishi na tukingali bado na sisi tunaishi kwa ajili ya hiyo kitabu.
We are in chapter 2025.
Tuko mshapitre ya 2025 leo.
Now, there have been times in the history of the church when we have had arguments.
Kulikuwa muda wakati ilifika watu wanabishana.
And this is what happened with some of the churches throughout history.
Na njoo wakati vilitendeka wakati ya ile historia ya kanisa,
So the Catholics disagreed with the Orthodox.
na Katolika na Orthodox bakakubaliana.
And then in the 1500s, another church began
Mwa ile miaka yake ya 500 kanisa ingine nayo ikaanza,
that said that all of what the church does should be limited to what the Bible says.
wakasema ya kwamba kanisa zote zingefuata jinsi Biblia inavyosema.
So these people were called Protestants.
Wale watu wakajiita ni Waprotesta.
So we have three branches of Christianity:
Tuko na mabranche tatu za Ukristo.
the Roman Catholic,
Tuko na Bakatolika ni Wakristo, tuko na Baorthodox ni Wakristo, na tuko na Waprotestant ni Wakristo nao.
the Orthodox, and the Protestants. Now, the Protestants said a very important thing to the church of their day.
Waprotestant wakasema kitu kimoja cha maana kwa kanisa ya leo.
They said that the church should go back one.
Rudia nyuma kidogo, rudia nyuma kidogo.
They said that the church should teach the same thing that the apostles taught, nothing more and nothing less.
Waprotestant wakasema kwamba mufundishe hii kitabu, msizidishe wala msipunguze.
So the Protestants said the only thing the church should be teaching is what is in this book.
Waprotestant wakasema kenye Mkristo kanisa ingefundisha benye vinaandikiwa ndani ya hii kitabu.
So we have three groups of Christians: Catholic, Orthodox, Protestant.
Sasa tuko na aina tatu ya Wakristo. Tuko na Wakatolika, tuko na Orthodox na tuko na Waprotestant. Wote ni Wakristo.
So where do Pentecostals fit?
Sasa nyinyi Waprotestant munaikala fasi gani?
Well, there are Pentecostals in all three of those branches of the church.
Mwa ile yote aina tatu za Wakristo, Waprotestant walikuwa ndani.
There are Pentecostal Catholics.
Kuna Waprotestant ambao wanaitwa ni Wakatolika,
There are Pentecostal Orthodox.
na kuna Waprotestant ambao wanaitwa ni Waorthodox,
And there are Pentecostal Protestants.
na kuna Waprotestant ambao wanaitwa ni Waprotestant.
Because the Pentecostal church, go ahead to two more. Next one.
Yes, the Pentecostals say
Waprotesta wakasema,
that the church should not just teach what the apostles taught,
na Waprotesta wakasema sema kanisa halifundisha tu wenye ule mtume amesema,
but they should do what the apostles did.
wangefanya kama vile mitume walivyofanya,
And what did the apostles do and teach?
jinsi walivyofundisha,
They taught and did what Jesus did.
wakafundisha kama vile jinsi Yesu alivyofanya.
So a Pentecostal church is a church that teaches and does what Jesus taught and did.
Protesta inafundisha selo jinsi Yesu alivyofanya na alivyofundisha.
So let us look at the Pentecostal church in the first book of church history, the book of Acts.
Acha sasa tuangalie hiyo Protesta mkitabu chake cha Matendo.
Because wherever the Pentecostal church is, it calls the church around it to back to God's original plan to do and teach what Jesus did and taught.
Kote kwenye Protesta iko inaita kanisa zote zilizo karibu yazo ya kwamba mkuye mfundishe jinsi Yesu alivyofundisha.
So let's look at this church in the book of Acts.
Tuangalie sasa ile kitabu cha kwanza mkitabu cha Matendo ya Mitume.
Because if we are going to be a Pentecostal church,
Juu sisi ni wa Protesta,
there are three things
kuna vitu vitatu
that must be a priority for us.
kenye kinapaswa kuwa kabisa kizuri kwetu sisi.
The first thing Pentecostals will do
Ya kwanza ambayo Protesta angefanya,
is call the church around them back to the Bible.
kuita kanisa zote zilizo karibu yazo warudie kwenye maandiko.
The Pentecostal movement was born in a Bible study.
Aseme Protesta ilizalika mu mafundisho ya Biblia.
Now, Pentecostals say that everything that they believe that Jesus taught is in the Bible.
Waprotesta wakasema kila kitu kenye wanaamini kiko ndani ya Biblia.
And they believe that everything that Jesus taught and did, he continues to do.
Na wakafundisha kwamba vyote wenye Yesu alisema na wanaendelea kuvifanya pia.
So if we are going to be a church that teaches what Jesus taught,
Sasa sisi tutakuwa kanisa tutafundisha jinsi Yesu alivyofundisha,
then we have to know what he taught.
ndio tunapaswa kujua nini amefundisha.
And so Pentecostal people must be people who know their Bible.
Waprotesta ni watu ambao wangepaswa kujua maandiko yanasema nini.
We are not people who just listen to every voice around us.
Hatuko watu wa kusikia tu masauti ambayo yanatoka pembeni yetu.
We listen to the Word of God.
Tuko watu ambao ni lazima tufuate gisi neno la Mungu linavyosema.
In the Assemblies of God Church,
Mwa Assemblée de Dieu
the very first point of our doctrine
ya kwanza, doctrine ya kwanza yao
says we believe that the Bible is the authoritative rule of faith and conduct.
aseme Biblia ni mwongozo wa imani yetu.
And that means that we believe that the Bible has the right to tell us what to believe and how to behave.
Biblia inatufundisha nini tuamini na tuishi namna gani.
So if we hear a teaching that does not agree with the Bible,
Kama tuko hapa tufundishe wenyewe Biblia haikubali,
we don't change the Bible, we change the teaching.
hatuwezi kubadilisha Biblia, lakini tunaweza kubadilisha njo mafundisho.
If we are behaving in a way that is different from the Bible,
Kama tunafundisha tofauti ya Biblia,
we don't change the Bible, we change our behavior.
hatuwezi kubadilisha maandiko ya Biblia, lakini tunaweza kubadilisha selo mafundisho yetu.
There was a man in the early days of the Pentecostal movement,
Kulikuwa mtu mmoja siku zile za Pentecost wakati ilipoanza,
an African-American man in California.
alikuwa Noir Americain California.
And his church was experiencing a move of God.
Ile kanisa ilikuwa sana upako wa Mungu.
But many of the churches around him said to him, what your church is doing is not right.
Aseme watu wengi karibu yake wakamwambia jinsi kanisa yako inavyofanya haiko vizuri.
They said to Pastor Seymour, you are taking the Bible too literally.
Wakamwambia yule Simoni ya kwamba unachukua Biblia sehemu mbaya.
The things you read in the Bible were for them back then, not for you today.
Aseme binyo unasoma Biblia haiko vyako leo, vilikuwa vyako wale wenye waliopita.
They said things are happening in your church that do not happen in our church.
Aseme vitu vinaopitika ndani ya kanisa yako havipitiki ndani ya kanisa yetu.
And Brother Seymour had to have a reason to defend what was happening in his church.
Ule Simone akasimama pale tu kudefend venye vilikuwa vinapitika ndani ya kanisa yake.
Because the things that were happening in his church, people were speaking in tongues.
Kwa sababu vitu vilikuwa vinapitika ndani ya kanisa yake, watu waliongea kwa lugha.
They were giving prophecies.
Walikuwa wanapana unabii.
And Brother Seymour wrote in a paper
Na Simone akaandika kwenye karatasi,
in 1907
akaandika mwele mu 1909
to address the accusations against him.
akasema akaakize juu ya nini wanampinga venye anafundisha.
And this is what he said.
Akasema hivi,
We are measuring everything by the Word.
aseme tuko tunapima kila kitu kupitia maandiko.
Every experience must measure up with the Bible.
Kila kitu ambacho tunachopitia ni lazima kipimiwe na Biblia na maandiko.
Some say that is going too far.
Wamoja wakasema no, uko unaenda mbali sana.
They say, Brother Seymour, you are living with the Bible in a way that it doesn't belong to you.
Wakamwambia Simon, uko naishi na Biblia ambavyo havistahili wewe kuwa.
But Brother Seymour said,
Simon akasema,
if we have lived too close to the Word, we will settle that with the Lord when we meet him in the air.
aseme tukikuwa karibu sana na Biblia tutajifunga pamoja naye ili tukutanane naye hewani.
As a Pentecostal church, Brother Seymour's church believed we must follow what the Bible says.
Simoni akasema ya kwamba ni lazima tufuate gisi Biblia inavyosema.
So when your pastor says there is a Bible study,
Kama Pastor Lona akisema ya kwamba kuko mafundisho ya Biblia,
where should you be?
sasa wewe ungekuwa wapi?
You should be at the Bible study.
Ungekuwa ndani ya mafundisho ya Biblia.
You should be reading your Bible.
Ungekuwa mtu wa kusoma Biblia.
We should study our Bible.
Ungesoma Biblia yako.
We should adjust our lives to our Bible.
Tungezowesha maisha yetu kusoma Biblia.
But you can know your Bible
Unaweza kujua Biblia yako
and still not be fully Pentecostal.
na bado haujakuwa kabisa Mpentekoste.
Because the church does not just teach what Jesus taught.
Juu kanisa haiko tu pale kufundisha tu juu ya gisi Yesu gisi alivyofundisha,
It does what Jesus did.
inafanya gisi Yesu alivyofanya.
And so Pentecostals then also call the church around them
Na Pentekoste likaita kanisa zingine zote.
to, next, click one more, to the experience that the early church experienced
Panda tena. Aseme ingekuwa vizuri kanisa zote vifanye kama gisi kanisa ya kwanza ilivyofanya
in the power of the Holy Ghost.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen.
Because Jesus commanded his disciples to go into all the world,
Amen. Aseme Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni.
but not to go until they had the power of the Holy Ghost.
Aseme amusiende kama hamujajazwa na Roho Mtakatifu.
Because we get in trouble when we try to tell others about Jesus without the Holy Ghost.
Sababu tunapata matatizo tunapoambia watu habari za Yesu kama hatujajazwa Roho Mtakatifu.
And so Pentecostal people say we need to know the Bible,
Pentekosta wakasema ni lazima tujue maandiko, Biblia.
but we do it in the experience of the Spirit.
Aseme ili tukijua ndio tutakuwa kimoja na Roho Mtakatifu.
Because if you only know the Bible,
Ukijua tu Biblia
you will be educated.
utakuwa mtu msomi, utajua elimu,
You will have knowledge. But knowledge will not transform your life.
lakini elimu, kuwa na elimu haitageuza maisha yako.
Because we are sinful people inside.
Sababu sisi ni wenye dhambi ndani yetu.
And it is the Holy Spirit who changes us to be like Christ.
Lakini sisi ni Roho Mtakatifu ndio inabadilisha maisha yetu.
So Pentecostals say that knowing Christ
Pentekoste ikasema kumjua Yesu
is not just making an intellectual decision,
haikufanya wewe kukupatia maarifa ya elimu mfaso ya hivyo,
but it is being transformed in the inner being.
lakini inageuza utu wetu wa ndani.
And so we must have both the Word of God and the experience of the Spirit.
Ni lazima tujue neno la Mungu na kukua na Roho Mtakatifu.
There was a leader in the Assemblies of God
Kulikuwa mtu mmoja mu Assemblée de Dieu,
whose name was Thomas Zimmerman.
jina yake ilikuwa ni Thomas Zimmerman.
And one time he made an illustration.
Na wakati mmoja akapana mfano,
He said that the Holy Spirit is like a river,
akasema Roho Mtakatifu ni kama vile mtoni
and the Scripture is like the banks of the river.
na maandiko iko kama vile kwenye mtoni inapitia.
He said if the river overflows the banks, it does damage.
Na aseme mtoni ikivuka njia yake inaharibu vitu.
Have you ever seen a flood?
Ushakaona maji inajaa
When the river gets out of sight of the banks,
gari. Mnajua kama vile maji ikipita kipimo chake inafanya mambo mabaya sana.
it does great damage. We saw that in this country last week
Mwa ile wiki ilipita tulivyoona mwa nchi,
when the river in Texas swept people away.
wakati tuliona Texas maji ilivuka ilijaa,
It didn't stay in the banks.
haikukaa munjia yake.
And Brother Zimmerman said that when we take something and call it the Holy Spirit,
Ule Zimmerman akasema wakati tunapokamata kitu fulani tunakiita ni Roho Mtakatifu,
but it is outside of the banks of Scripture,
kama iko nje ya njia ya Roho Mtakatifu ya maandiko,
we will do damage to people.
tutaharibu watu. Amen.
And so we must know the Scriptures.
Ni lazima kujua maandiko.
But he also said
Na ikasema tena,
that if you have the banks
na ukijua njia
without the river,
bila kujua mwenendo wayo
it does not bring life.
haitaleta maisha.
The river does not go where it should.
Kama maji haipiti kwenye ingipitia kwa njia yake,
It is just a dry place.
itakuwa fasi ambayo inakauka.
And so we must have the river of the Holy Spirit
Ni lazima tuwe na mtoni wa Roho Mtakatifu
flowing in the banks of the Scripture.
kupita katika njia yayo.
But to be fully Pentecostal,
Lakini kukua kabisa Mpentekoste
it is not enough to just know the Bible.
haiko tu aseme haiko tu hayatosha, ni lazima kujua maandiko.
It is not enough to just experience the Spirit,
Haiko tu kusema kwa sababu uko na Roho Mtakatifu.
because God gave us the Bible and the Spirit for purpose.
Juu Mungu ametupatia Biblia na Roho Mtakatifu, inamaanisha kitu fulani.
God is on a mission to redeem a lost world.
Mungu iko pale juu ya kutukomboa
And he is looking for a people to join him.
na anatafuta watu ili wamkaribie.
So he gives them the Bible and the Spirit,
Akawapatia maandiko na akawapatia Roho Mtakatifu
so they will have the Word and the power to be on mission.
ili wakuwe na neno na wakuwe na nguvu za kukua wamisioneri.
The Pentecostal movement at its heart is about mission with God.
Pentekoste iko ni kazi juu ya kutangaza habari za Mungu.
You cannot be Pentecostal and not be on God's mission.
Hauwezi kuwa Mpentekoste na hausemi habari za Mungu.
An early leader in the Assemblies of God, John Welch,
Siku zile zilizopita huyo John Watch
said that in the Assemblies of God, missions is the DNA.
akasema Assemblée de Dieu, kutangaza injili iko kitu cha mudamu.
It is why it exists.
Ndio maana ina existe.
In the early days of the Assemblies of God,
Musiku zile zilizopita Assemblée de Dieu,
go to the next slide.
benda mbele,
A group of people gathered in a small town in the United States.
kuna watu wadogo wenye walikuwa mgrupe moya mu Marekani.
Only 300 people came,
Walikuwa watu 300 ndio wamekuja.
but they committed themselves to a purpose.
Wakajitoa kwa kumaanisha kitu fulani.
And this is what they said.
Wakasema hivi:
We commit ourselves to the greatest evangelistic movement the world has ever seen.
Tunajitoa kwa utangazo wa Roho Mtakatifu ambao dunia nzima haijawahi kuviona.
Now that sounds like a crazy dream.
Na ile ikasikilika kama vile ni usazi, ni ndoto ya usazi.
In 2,000 years of church history, that this would be the greatest evangelistic movement.
Mu miaka 2000 hii ndio itakuwa ya kwanza ya kutangaza Injili.
But they believed that God was on a mission around the world,
Waliamini ya kwamba Mungu ametuma wainjilisti dunia nzima
and he was calling them to join.
ili waite watu wakuje kwao.
Now, I work in the history department,
Mimi natumika ndani ya department ya historia ya Marekani.
and I will tell you that there is no other experience in 2,000 years of church history
Hakuna experience yoyote mu miaka 2000
that compares with the growth of the Pentecostal movement.
ambayo yenye unaweza kulinganisha na jinsi Pentecost inavyokomaa.
You have to go back to the book of Acts
Ni lazima uende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
to find anything similar.
ili uone kitu ambacho kinatafuta kufanana.
Think about the math.
Waza kwa ajili ya kaliki, ya nani, ya matematike.
These people in 100 years went from 300 people
Math name.
in mathematics.
Oh, waza juu ya matematiki, yes.
These people went from 300 people, and in 100 years
Balikuwa watu 300 na miaka 100
were 67 million.
balikuwa watu milioni 60.
There is nothing else like that in church history,
Hakuna vitu vishakafitika vya hivyo muhistoria yote ya kanisa.
because they were people committed to the preaching and living of the Word of God.
Juu balikuwa batu balikuwa kabisa banaamini maandiko na banaitembea kisi itakavyo.
And it is not enough to just preach it.
Haiko tu ili tuhubiri hayo, unapaswa kuishi maandiko.
You must live it. And you live it through the power of the Holy Spirit.
Na kuishi kimaandiko ni kupitia Roho Mtakatifu
And then you join God in mission.
na kukutanana ili uwe mtu wa kufanya kazi ya Mungu.
Did you know that today,
Unajua kama leo
the Assemblies of God, only 5% of Assemblies of God people are in the United States?
uyue kama Assemblée de Dieu ni 5% tu ndio iko mu Amerika ya Assemblée de Dieu.
95% of them are around the world.
Aseme 95% iko mudunia sehemu zingine.
We are part of a global church.
Tuko watu ambayo tuko kanisa kubwa sana duniani.
And so I would like to tell you a quick
Nitapenda kuambia historia ya mbio mbio
of the kind of people that God called to join him in mission.
juu ya venye Mungu aliita ili wafanye kazi yake.
I chose the story of a man
Nilichagua historia ya mtu fulani mwenye alienda China.
who went to China because that seems distant from all of us.
Ndio hiyo ilikuwa sawa vile tofauti, tofauti, tofauti.
His name was Victor Plymire,
Jina yake iko pale, ile iko pale Victor
and he loved adventure.
alipenda ile adventure.
When he was a young man, he started working with electricity
Wakati alikuwa mtoto mdogo akatumika na umeme.
at a time when electricity was still very dangerous,
Na ina ile wakati umeme ilikuwa ingali danger sana.
because he seemed to be drawn to the dangerous.
Sababu alikuwa sasa vile mwenyewe anasogelea danger.
But after making much money in electricity,
Lakini kisha kutia pesa mingi mumeme,
he felt God called him to be a pastor.
akasikia kama vile wito wa Mungu aseme awe pastor.
And he joined a church
Akaingia ndani ya kanisa,
and became a pastor in the Christian Mission.
akakuwa pastor wa ile Christian Missionary Alliance, ni jina ya kanisa.
And after 3 years of serving as a pastor,
Kisha miaka 3 ya kutumia kama vile pastor,
he was not making as much money as he made as an electrician.
hakuwa napata pesa mingi kama vile kisa alikuwa anapata wakati alikuwa Mtu wa umeme.
But he felt God calling him to give even more.
Lakini akasikia kama vile Mungu anamwambia afanye tena zaidi.
And so in 1908,
Mu 1908
he followed the call of God to China.
akasikia kama vile Mungu anamuita aende China.
He didn't know anyone,
Hakujua mtu kule China na hakuna mtu mwenye anamjua.
and no one knew him. And it is difficult to live in a country where you don't know people,
Na ni vigumu sana kuishi katika nchi yenye watu haujui hata mtu mmoja.
when you don't know the language.
Haujui lugha.
But Victor Plymire felt called to the people of China.
Alisikia kama vile anaitwa juu ya kwenda kutangaza injili China.
He wrote a letter back to his family.
Akaandika kitabu, akaandika barua.
He said, I have been learning the language.
Aseme nilikuwa najifunza lugha.
I am trying to make friends.
Aseme nilikuwa na bima niwe na marafiki.
I am sharing the gospel when I can.
Aseme nilikuwa natangaza injili kama kisi naweza weza.
I have bandaged sword wounds.
Aseme niko yes.
I have pulled rotten teeth.
Amen. Yes, continue. Yes.
And I have cut off gangrene fingers, fingers that are diseased.
Aseme ile amekata ile vidole ambavyo vilikuwa vinaumwa amevikata.
He says, I do whatever my hand finds to do.
Amen. Aseme nafanya kazi kama jinsi mikono yangu inavyoniruhusu kufanya.
It was extremely difficult living in the cold.
Ilikuwa ni vigumu sana kuishi ndani ya nchi ya baridi.
And Victor Plymire worked for 10 years
Alifanya kazi pale muda wa miaka 10
without one convert.
bila hata mtu mmoja mwenye alibadilika.
In 1919,
Aseme mu 1990
he married a young woman.
akaoa mtoto mmoja.
The next slide. Her name was Grace.
Ule mtoto ule mwanamke alikuwa jina yake Grace.
And they returned to the United States to meet each other's families.
Bakarudia Umarekani ili bakutanane mafamilia.
While they were in the United States, they experienced the baptism of the Holy Spirit.
Wakati walipofika Umarekani waka experimente Roho Mtakatifu.
And this gave them even a greater desire to work with God.
Na ile ikamfanya sana kupenda sana kazi ya Bwana.
They joined the Assemblies of God.
Wakaingia ndani ya Assemblée de Dieu.
And they returned to China in 1922,
Wakarudia Chine mu 1922.
where God blessed them with a baby they named John.
Mungu akawabariki ule mtoto jina yake John.
And Victor and Grace Plymire began to dream of what God wanted them to do.
Ule Victor na ule Grace wakaanza kuwaza benye Mungu anataka wafanye.
And Victor felt that God was calling them to go across the highest mountains
Wakasikia kwamba Mungu anawaambia sema wapande kwenye mlima mrefu sana.
into Tibet.
Ile jina Shebek.
But while they were planning this trip to tell people about God,
Wakati walikuwa wanapanga juu ya kuambia watu juu ya Yesu, juu ya Mungu,
both baby John and Grace
yeye ule John ule mtoto na Grace
became sick with smallpox.
wakagonjwa ile magonjwa ya upele.
And Brother Plymire prayed for them.
Yeye akawaombea.
He believed if God would heal them, it would show the Chinese people how powerful God was.
Aliamini ya kwamba Mungu anaweza kuwaponesha ili washinua waone kama Mungu ana nguvu za uponyaji.
But God didn't heal them.
Lakini Mungu hakuwaponya.
And both Grace and baby John died from smallpox.
Lakini ule Grace na ule Grace na John wakafa kwa ile magonjwa ya upele.
Victor was brokenhearted.
Ule mtumishi Victor alivunjika moyo.
He believed he was following God.
Aseme alijua kama Mungu
And yet he lost his wife and baby.
amepoteza mtoto na akapoteza mke.
So he purchased a place to bury them at the foot of a mountain.
Akafanya nguvu awazike katikati ya mlima.
And he buried the mother and the baby together.
Akazika mama na mtoto wote fasi moja.
And he said, God, I don't know what you're doing,
Akaambia Mungu, sijui venye uko nafanya.
but I will still be on mission with you.
Lakini akasema mimi nitakuwa tu mtendakazi wako.
He continued his plan to go across the mountains of Tibet.
Akaendelea kwenda kupanda kwa hiyo mlima.
He hired 40 7 yaks.
Aka yes.
Yaks, a big animal,
Aseme akakuwa na zile nyama, hizo ni manyama karibuni karande zile nyama,
to carry all of the materials.
ili juu zilikuwa zinamnyangulia mizigo, kumpandishia mizigo.
He found 5 Chinese people to go with him.
Akapata Washinwa watano ili waende pamoja naye,
And they went through high mountains and passes.
lakini walikuwa wakipanda mlima, wakipanda
There were blizzards with snow everywhere.
na nini ilikuwa mingi sana, kunguku ilikuwa mingi sana.
There was avalanche when snow would fall on the road and on them.
Wakati kunguku ikishuka vilikuwa vitu vya ajabu.
Sometimes they were robbed.
Wakati wengine waliibiwa.
Several times they were poisoned
Mara mingi sana wamepewa hata poison.
because many of the chiefs did not want them there.
Juu washefu wengi hawakupenda wafanye ile kazi kule.
But for 1 year they kept going
Lakini mwaka mzima walikuwa wakienda
until they had crossed all of the mountains
mpaka walipovuka ile milima yote wakafika India.
and came into India. They had passed out 74,000 gospel
Aseme walitangaza katika ile watu 7,000
in Mandarin and the Tibetan language.
Injili wakiongea katika zile lugha za kule.
Gave many people the gospel for the very first time.
Ili walipatia watu wengi sana Injili mara kwanza yao.
And many came to know who Jesus was.
Watu wengi wakaja kujua Yesu ni nani.
But then Victor came back alone to China.
Kisha yeye Victor akarudia yeye peke China.
But God saw how lonely his heart was.
Mungu akaona gisi iko mpweke.
And he gave him another wife named Ruth.
Akampatia wengine mwanamke jina lake Ruth.
And together, Victor and Ruth worked in China for 21 more years.
Na Ruth na wale Victor wakatumika China muda wa miaka 21.
And God blessed them with 2 children, David and Marianne.
Mungu akawabariki wengine watoto wawili, jina lake umoja Mariamu na mwingine Daudi.
But they had planted many churches and new Christians.
Wakapanda kanisa nyingi sana Wakristo wapya.
But in 1949, there was a revolution.
Lakini mu 1949 waka revolution,
And all of the missionaries were forced to leave China.
wa misioneri wote wakakuwa wakakimbia China.
And Victor worried about his church.
Lakini Victor akawaza sana kwa ajili ya kanisa yake.
The churches were closed.
Kanisa yake ikafungwa
And many of the Christians put into prison.
na Wakristo wengi wakatiliwa kwenye prison.
And so Victor and Ruth continued to pray
Na ule Victor na Ruth wakaendelea kuomba Mungu.
and do all they could for the church in China that they loved.
Walifanya nguvu yao yote kwa ajili ya kanisa yenye ilikuwa chini ambao walikuwa wanapenda sana.
Victor died in 1956.
Victor akakufa mu 1956
Ruth died in 1975.
na Ruth akakufa mu 1975.
But they were still praying for the church they loved in China.
Lakini walikuwa wakiendelea kuombea ile kanisa ya chini.
Now, in the 1980s,
Lakini mu 1980,
after 40 years of the revolution,
kisha ile miaka 40 ya revolution,
some of the Chinese churches were allowed to reopen.
kanisa zingine mule mshine wakakubaliwa kufunguliwa, kufunguka.
And one of the young men whose father was a pastor who died in prison,
Mtoto mmoja mwenye baba yake alikuwa pastor mwenye alikufa ndani ya prison,
he wanted to open his father's church.
alipenda kufungua kanisa ya baba yake.
But he was told he could only open the church if he had a government document that proved there was a church before the revolution.
Lakini akaambiliwa kwamba utakubaliwa kufungua kanisa kama uko na dokima ya kusema hii kanisa ilikuwa kabla ya ile revolution yaanza.
He had to find a document over 40 years old.
Akafanya nguvu ili apate dokima mu miaka 40, alikuwa na miaka 40.
His father had left nothing like this.
Baba yake hakuacha hata karatasi moja ya gouvernement.
So he called to find the missionary, Victor.
Akafanya nguvu ili amkute missionary Victor.
But Victor was dead.
Lakini Victor alikuwa kufa.
So they said he has a son named David.
Akamwambia sema alikuwa na mtoto jina lake David.
And so they called David and Said, "Did your father have a government document to show there was a church?"
Akaita David. Bakamuuliza, we baba yako aliacha dokimata moja kusema hapa palikuwa kanisa?
And David said, "I don't know, I'll have to look."
David akamwambia sijui, lazima nitafute.
So he went through all of his father's things.
Alienda katika makaratasi zote za baba yake.
And there was not a document that said this is a church in this location.
Akuona karatasi yote ambayo inasema hii ndo dokima kusema hapa palikuwa kanisa.
The only government deed that he could find to property
Benye baba yake benye aliona ya kwamba karatasi ya kusema hapa palikuwa nyumba.
was the deed for the grave of his wife and boy.
Oh, ilikuwa tu ni ile mambo yenye aliandika ya bibi yake na baba yake.
But for reasons no one knew,
Hakuna mwenye alijua.
Victor Plymire put the deed in the name of the church that he was planting.
Victor alitia jina ya kanisa yenye alikuwa anapanda kwa ile karatasi.
He sent the document to China,
Akaituma ile karatasi chini.
and the pastor's son took it to the government
Na pasta, mtoto wa pastor akachukua ile karatasi ku gouvernement.
and said, "This proves that there was a church in the 1920s, 20 years before the revolution."
Akamwambia hii inaonyesha kwamba hapa palikuwa kanisa kabla revolution yaanza.
And the Chinese government allowed it to open.
Na Washinwa wakamkubali fungua kanisa.
Victor Plymire didn't know what God was doing when his wife and baby died.
Victor hakujua kwamba benye Mungu alikuwa anatenda wakati ye mtoto yake na mke wake walikufa.
But God was using that grave to restore a church 80 years later.
Mungu alifanya nguvu ili kanisa yao isimame miaka 80 kabla.
These are the kind of people that God calls
Hawa ni watu wenye Mungu aliita
to join him on mission.
ili wafanye kazi yake.
And so today I want to leave you to say this.
Leo napenda kuwaacha niwaambie hii.
If we are going to be Pentecostal people,
Kama sisi tutakuwa wa Pentecost,
we must be people who know the Bible.
ni lazima tuwe watu ambao wanajua Biblia.
We must learn it.
Tujifunze Biblia.
We must live it.
Tuishi kibiblia.
We must love it.
Tupende Biblia.
But we also must be people of the Spirit.
Tungekuwa watu wenye kuishi kiroho sana.
And that is why in your church, you leave time to pray.
Na ndio maana mkanisa yako aseme kuna muda wa kuomba.
You leave time to hear from God.
Unapatia Mungu muda wa kumsikia.
You come to meet with God.
Mnakuja kutanana na Mungu.
But after we know the Bible, when we have met with God, He calls us to join Him in the mission of redeeming the world.
Kisha kujua maandiko, wakati tunapokutanana na Mungu anatuita kwa ajili ya kazi yake. Kwa ajili ya kazi yake kukomboa dunia.
And God has called this church to be on mission.
Mungu ameita hii kanisa kwa kuwa mumisio.
He has brought you to Springfield, Missouri
Amewaleta Springfield, Missouri kwa ajili kuna rezo fulani.
for a reason. There are people in this town, in this state, in this country that God wants to redeem.
Kuna watu ndani ya mgini huu, mwa hii state, mwa hii nchi yenye Mungu anapenda abadilishe,
And He is calling you
na amekuita wewe kuwasaidia, umsaidie Mungu.
to help Him. As people of the Word, as people of the Spirit, as people of the mission.
Kama vile watu wa dunia hii, watu wa kiroho, watu wa kazi ya Bwana.
You are part of a great history.
Muko watu wenye muko mwistwari kubwa.
It did not begin with you,
Haikuanza pamoja na wewe
but it must not end with you.
na isimalizike pamoja na wewe. Amen. Amen.
And we must tell the next generation, the children,
Ni lazima tuambie generation nyingine
the stories of what God has done,
habari ya Yesu, ya Mungu benye amefanya.
the stories of how God came to your village
Gisi Mungu aliingia mu village yako
and brought the message of Jesus.
na kuleta habari za Yesu Kristo. Amen.
There is a West African proverb.
Kuna watu, kuna nani kule West Africa ile proverb,
When an old man dies,
wakati mtu mkubwa mzee anakufa,
a library burns to the ground.
aseme banamlunguza, banamtia kwenye bulongo,
Because the stories that you have
kwa sababu maumivu yenye uko nayo
must be passed on.
ili ipite watu Waiseme yani.
And And what God has done
Venye Mungu ametenda
is so valuable.
iko vya maana sana.
And he wants to continue it
Na napenda kuendelea navyo kwa watoto zenu.
through your children.
Amen.
God did not bring you here by accident.
Mungu hakuwaleta hapa juu ya makusudi, hakuwaleta hapa kuwaleta tu.
He has been guiding your life
Aliyopenda kuongoza maisha yenu
from the time you were born.
wakati ulipozaliwa.
And he has a plan for you.
Na Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yako.
But you must learn his way.
Jifunze tu neno lake.
We must walk his way.
Tutembea njia zake,
We must listen to his Spirit.
Tusikie jinsi roho yake anavyosema.
We must obey what he says.
Kuheshimu jinsi anavyosema.
And then we must join in that obedience
Aseme ili tujoin ile utiifu wake.
in the great plan of God for the world.
Na ili ndio mpango ya dunia nzima kwa ajili ya Bwana.
As people of the Scripture,
Watu wa
of the Spirit,
kama wa kiroho na wa kazi ya Bwana.
and of the mission. God is calling you.
Mungu anakuita.
Let us pray.
Acha tuombe.
Dear God,
Yesu.
Lord, would you take this people, this church? Lord, would you make it a church where the word is preached and taught? Would you make it a church where everyone from the smallest child to the oldest adult knows the Bible? And then, Lord, may your anointing come on that knowledge, that they would be transformed in their very innermost being. Lord, to be redeemed, to be set free, to be delivered, and to be empowered for what you are calling this church to do. God, I pray for this pastor. I pray for his family. Lord, I pray for every part of this church that they would know the love of God and the call of God and the power of God. Lord, that you would meet their needs, that you would bring people, that you would draw people from this country to this place, Lord, that they would find the love of God in this church. Lord, may you grow it through your anointing. May you teach us. May you empower us, oh God, and may you send us on mission in Jesus' name. Amen. We'll call people from this church to the nations.
Amen.
He is already calling. He is building.
Mungu anawaita juu ya nation.
May he take people, even children,
Mungu hata atachukua hata watoto wadogo ukawa ndani ya hii kanisa
from this church. And like Victor Plymire,
ili wawe kama vile
send them around the world.
kuwatuma ndani ya dunia nzima.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Yeah. Haleluya.
Amen.
Yeah. Hii ilikuwa ni mambo mazito yamenitoa machozi.
C'est la parole la plus lourde et ça me fait pleurer.
Ukifuata hii habari ambayo iliongelewa hapa
Si tu suis cette histoire qui nous a été donnée,
ni habari nzito sana,
c'est une nouvelle très lourde.
ya kwamba hatukukuja hapa kwa bahati nasibu.
Ce qui nous dit, nous ne sommes pas venus ici par accident.
Mungu alijua kwa nini tuko hapa,
Dieu sait pourquoi nous sommes ici.
na alijua kwa nini hii kanisa ilianza hapa.
Dieu sait pourquoi cette église a commencé ici.
Maneno mazito sana.
C'est une parole trop lourde.
Yeah, Sister Ruth, you really you blessed us.
Sister, umetubariki sana.
I become speechless with this teaching.
Nakosa cha kuongea.
It makes my eyes tears running.
Inanifanya nilie.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Amen.
Amen.
God is good. Yeah. Mafundisho haya,
L'enseignement ici,
this kind of teaching,
ce type d'enseignement,
if you put attention in it,
kama unafikiria zaidi
juu ya mafundisho,
par rapport à cet enseignement,
sijui utaambia familia yako nini,
je ne sais pas ce que tu vas dire à votre famille.
sijui unaweza kuambia familia yako nini wala watoto zako,
Je ne sais pas ce que tu diras à ta famille ou tes enfants.
hatujui tutawaambia nini.
Nous ne savons pas ce que nous allons leur dire.
Acha tuite watu kwenye altari wenye wako tayari waje tuombe Mungu.
Nous demandons à ceux-là qui sont prêts à venir prier avec eux.
Kama uko hapo, najua kama haukufika mwa nchi juu ya bahati nasibu,
Si tu sais que tu es venu dans ce pays, pas par accident,
kama ulijua kwamba ni Mungu ndio mwenye amekufikisha mwa nchi,
si tu sais que c'est Dieu qui t'a amené dans ce pays
njoo tutangaze habari zake.
pour enseigner la parole de Dieu,
Nitakusihi njoo.
nous te demandons de passer devant.
Njoo tuombe pamoja.
Venez pour qu'on prie ensemble.
Kama ulijua tu, kama ulijua ya kwamba haukufika kwa bahati na kama
Si tu sais, si tu le savais, si tu sais que tu es venu ici pas par accident, si tu sais,
wakati ulipokuja ulimlilia
avant que tu viennes, tu as beaucoup prié Dieu.
na wakati unapofika hapo ukamsahau,
Et quand tu es arrivé, si tu as oublié le Seigneur, je te demande, passe devant pour qu'on prie ensemble.
nakusihi njoo tuombe pamoja. Njoo.
Passe devant. Alléluia.
Tunakusubiria wewe mwenye ungana kaa.
Nous t'attendons, toi qui es encore assis.
Kama unajua ya kwamba ulisahau huyu Mungu mwenye amekuleta,
Si tu sais que tu as oublié, c'est Dieu qui t'a amené ici.
mambo ya dunia imeshakusonga,
Les choses de ce monde t'entourent.
na kusihi njoo.
Je te demande, passe devant.
Wakati mwingine tunafika tunashindwa tutaambia watoto wetu nini,
Il y a des temps où ça nous arrive, nous manquons quoi dire à nos enfants.
tunashindwa tutabambia nini watoto,
Nous manquons quoi dire à nos enfants.
juu sie peke hatujitoi.
Parce que nous-mêmes, nous ne nous donnons pas.
Hautaambia mtoto kama wewe haujitoi vitu vya Mungu.
Tu ne peux pas demander à l'enfant d'aller à l'église et toi-même, tu ne te donnes pas.
Hautamwambia, utamwambia nini?
Tu ne sauras pas dire à l'enfant.
Utamwambia mtoto nini?
Tu lui diras quoi?
Ninakusihi njoo.
Je te prie, passe devant.
Kama uko hapa njoo tuombe pamoja.
Si tu es là avec nous, passe devant qu'on prie ensemble.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah, for the work what you have done, Sister Ruthie,
Pour le travail que vous avez fait, notre sœur,
I will plead you again
je te demande encore
to raise the hand upon these people.
d'élever la main au-dessus de ce peuple de Dieu ici devant.
Pray for these people.
Prie pour ces enfants de Dieu,
The way God is going to lead you to do.
la façon dont Dieu va vous orienter
Flow in the Spirit of God. Feel free to flow.
de par le Saint-Esprit.
Pray for them. Pray for them.
Lord, I thank you for the call of God on this people in this moment. And Father God, as they respond to what you are speaking to them, as I lay my hand on them, oh God, may the hand of your Holy Spirit touch, anoint, heal, strengthen, give them everything that they need for life and for godliness. Lord, may they know the call of God deep within their heart. Lord, may you open the doors that you have for them. May they be strong women of God who speak the word with boldness and with truth, oh God. May you guide and direct them everywhere they go. May they lead their families, Lord. May their children be raised to know you. May their children rise up to speak the word of God boldly and with anointing and with strength. May nations be changed because of what you are doing in this church, even in this moment now. Oh God, I pray for this, all of this congregation. Oh Lord, that you have brought so far across the world for the purposes that you have planned for their lives. Lord, I ask that you would provide for them, that you would give them jobs where they would be able to speak your word, where they would be able to show by their very lives the power of God. And Lord, may you keep them strong. May they walk in holiness, oh God. And when the temptations to be distracted from your mission come, Lord, may you call them back to mission as they raise families, as they work in jobs, as they speak to others, as they make friends, Lord, as they give leadership to this community. Oh God, I pray that they would do so in the power of the Holy Ghost, and that the word that you have spoken and are speaking to them, even in this moment, would not return empty, but that it would multiply and grow. Father, I ask you to fill this room with Swahili and French-speaking Africans who will reach this community for you, oh God. May a harvest grow from the work that is being done even now in this moment in the hearts and lives of this people. Oh Father, we ask you to raise up a generation. Lord, may their children rise and serve you. Lord, may their families back home be protected, be provided for. May they come to know you and walk in your ways, oh God. May they be used of you in great glory. And we will give you the praise, the glory, the honor, and all of the things that belong to you, oh God. Oh, may your Holy Spirit rest in this holy place. May we be a holy people, oh God, that you are able to use. And may we serve you with joy and gladness and faithfulness, oh God. May we be faithful, Jesus, to you. Lord, we want nothing more than you, and we want nothing less than you. May we be what you've called us to be. Women and men of God who are useful vessels in your hands to be poured out as you see fit. Lord, may you break the hard places in us. And may we be soft before you.
May our ears be tuned to hear the word of God, to feel and to know the moving of the Spirit. And Lord, may you raise up men and women for your harvest field today. And we thank you, O God. We thank you, O God. We will be people of the Word. We will be people of the Spirit. And we will be people on mission with you through your power, through your call, and through your strength. In Jesus' name. In Jesus' name. To God be the glory. Great things, great things, great things he has done. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. He has done great things. But Lord, you are still doing great things. May we join you to teach and to do what you have taught and what you have done. And may the Church of Jesus Christ continue to grow till you come again. May you find us faithful. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. God is good all the time.
All the time.
We are reaching the time for the offering.
C'est le bon moment pour offrir.
We plead the ushers to work with the offering baskets.
Nous demandons au diacre de faire circuler les paniers.
Yeah. You will see the bucket of offering will pass through.
Vous verrez le panier des offrandes en train de circuler.
Yeah. Amen.
Amen.
I will reach the time for the announcement.
Alors, c'est le moment d'annonce et communiquer.
Hiyo usiinterpret, you can keep nani Riziki usabie hizo nani haraka haraka uzitie mu envelope. Usabie hizo haraka haraka uzitie mu envelope, utamkabidhi yeye mama. Zisabie haraka haraka uzitie zote mbahasha. Ya tunafika muda wa announcement.
C'est le moment d'annonce.
Matangazo yetu ya leo ni kusema Yesu ni Bwana.
Premier communiqué que Dieu est le Seigneur. Jésus est le Seigneur.
Amen.
Amen.
Tunatangazia tena watu ya kwamba tuko tunafanya mafundisho ya ubatizo.
Nous annonçons encore que nous sommes en train d'enseigner sur le baptême,
Mafundisho ya ubatizo.
l'enseignement sur le baptême.
Nyinyi mwenyewe hamjafuata mafundisho, muje mfuate mafundisho ya ubatizo.
Vous qui n'avez pas encore suivi l'enseignement sur le baptême, s'il vous plaît, venez.
Wametuambia lazima kwenda katika mafundisho ya Biblia.
Il nous a été dit que c'est très important d'aller suivre les enseignements bibliques.
Ndio maana muje mfundishwe.
Voilà pourquoi vous devez vous enrôler
Mumjue Yesu ni nani.
et que vous sachiez qui est Jésus-Christ.
Na tangazo lingine, tusisahau kupanga mameza jinsi inavyohitajika.
N'oublions pas aussi d'arranger les tables
Jinsi inavyohitajika.
comme il le faut.
Na ingine ya kwamba nitapenda kuwakumbusha ya kwamba
Je voudrais vous rappeler que le 10 août,
August 10,
le 10 août,
the choir, they are going to sing in a God Nebraska.
la chorale ira à Nebraska pour chanter
That is the Assemblies of God as well.
dans l'église de l'Assemblée de Dieu.
The choir, they are going to sing in that church.
Notre chorale va aller chanter dans cette église.
Amen.
Amen.
So when you are praying, keep praying for them.
Alors quand vous priez, priez aussi pour la chorale.
Yeah. And also pray for the church as well.
Prions également pour l'église.
Pray for our nation.
Prions pour notre nation.
Pray so people, they can follow the voice of God.
Priez.
To hear the voice of God.
Prions pour
Kusikia sauti ya Bwana.
que nous écoutions la voix de Dieu
Na tufate maandiko yanavyosema.
et que nous puissions vivre tel qu'il est écrit dans la Bible.
Amen.
Amen.
Nitasihi kanisa mzima kusimama.
Levons-nous, s'il vous plaît.
I will urge the church to stand on our feet.
Nous demandons à l'Église de se lever.
The church, we're going to stand on our feet.
Levons-nous, s'il vous plaît.
Because Sister Ruth, she blessed us.
Notre sœur Ruth nous a bénis
She blessed us with a nice preaching.
et nous a bénis avec un très bon enseignement.
We're going to pray for her as well.
Prions pour elle également.
She's a busy woman.
Elle est tellement occupée.
She always go everywhere in the world.
Elle va partout au monde.
Her to be here today is
Elle, être ici aujourd'hui,
a grace of God.
c'est la grâce de Dieu.
She's a iko busy, mwanamke wa busy sana.
Elle est tellement occupée.
Ukiandika na utaambia hapa hivi niko Europe, hivi niko Africa, hivi niko United States, niko.
Quand vous l'envoyez un mail, elle te dit, aujourd'hui je suis au Palestine, je suis en Afrique.
She's a busy woman. Lakini juu ya upendo, because of the love of this work.
À cause de l'amour de son travail,
Because of the love.
à cause de l'amour, elle est venue nous visiter aujourd'hui.
Alikuja tutembelee leo. Tutamwombea na sisi.
Prions pour elle.
We're going to pray for her.
Nous allons prier pour elle.
We're going to pray for her.
Prions pour elle.
Kwa kazi yenye iko nafanya.
Pour le travail qu'elle fait.
Kote kwenye iko naenda,
Partout où elle va, prions pour elle.
tutamwombea. We're going to pray for you.
Nous allons prier pour toi.
Swahili service, they're going to pray for you.
Les Swahili, les cultes de Swahili vont prier pour toi.
We don't have anything to give unto you.
Nous n'avons pas quoi te donner.
We don't have nothing.
Nous n'avons rien.
But what we have, we have Jesus in us.
Mais ce que nous avons, c'est Jésus-Christ en nous et nous voulons te le donner également.
We are going to give to you as well. Church, let us pray for Mama. Let us raise our hand and pray for her.
Levons nos mains et prions pour elle.
Let us pray for her. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante Bwana kwa kazi ambayo imetendeka leo Bwana. Ni kazi yako Baba, kazi nzuri, kazi ya kujua neno, kazi ya kusikia sauti yako Bwana. Baba, tunasema asante. Tunamwombea Bwana, umubariki. Bariki Bwana mahitaji yake yote, jibu mahitaji yake yote Baba, kwa safari anayozifanya kila siku kwa ajili ya kazi yako Baba. Mungu mubariki Baba, umulinde na familia yake, yeye na mume wake Bwana, tunawatia mikononi mwako Baba, umwalinde na familia nzima, watoto Baba, mume na yeye pia.
Bwana, na watia chini ya ulinzi wako Baba, usiwasahau, uwe pamoja nao popote wanapoenda kutangaza Injili, uwe pamoja nayo, mubariki, upanue mipaka yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Baba, tunasema asante, asante sababu utatenda zaidi ya maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tukiomba haya, amen. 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 In the same atmosphere of prayer, we are going to close our service. We're going to close our service, but before we close the service, we're going to pray for the offering.
Dans cette même attitude de prière, nous voulons clôturer notre programme, mais d'abord, avant de clôturer, prions pour l'offrande.
I will pray for the offering.
Je vais prier pour l'offrande.
And the one who want to close the service,
Et clôturer les services,
you're going to take a microphone to our Father's Day. She's going to close the service after when I pray for the offering.
Notre ancien va clôturer par la Merci.
That is the last blessing she's going to give us. Amen. She's going to close the service when I already pray for the offering.
Okay.
I will pray for the offering in the name of Jesus. Baba, tunasema tena asante.